Benki imefanya kiburi na dharau na kejeli, haijajibu barua yetu mpaka sasa na haijaheshimu court order. Ni Baraza Kuu la Ushauri la Waislamu Kenya, the Kenya Muslim National Advisory Council. Na leo pia tuna Grand Mufti of Kenya yuko hapa, Sheikh Mshali Khamisi. Kama mjui Grand Mufti of Kenya ni huyu Sheikh Mshali Khamisi Mshali Ashirazi. Sheikh Mshali amesoma Pakistan Islamic University na vilevile akasoma Madina University kule Madina, na amekuwa kadhi wa Kenya miaka 27. So yuko very familiar na mambo ya Islamic Sharia, na ndio maana amechaguliwa kama Grand Mufti of Kenya na baraza la KEMNAC. Kama mnavyojua kuna kesi ya Anwar Bayusuf ambaye ni marehemu sasa hivi. Anwar Bayusuf alipokuwa hai alikuwa mfanyabiashara mkubwa na kampuni yake ikijulikana kama Anwar Muhammad Bayusuf Limited, akuwa na mke wake Mama Nur Jezan. Cha 2010 Anwar alikufa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu amrahamu na amsamehe dhambi zake huko aliko. Alipokufa alikuwako anadaiwa 52 million ambazo alikuwa amekopa gari nne za biashara. Alipokufa tu ndani ya wiki moja walizuka DTB kwa mke wake kwamba alipe deni hilo, na alikuwako analipa vizuri sana, lakini sasa wakachukua ghafla kwamba ni lazima hiyo pesa ya cleared au watashika properties. Mama Nuru Jezan akiwa kwenye eda na uchungu wa kuondokewa na mume wake, alikwenda mbio na familia kwa za property. Kufika kule wakasema sasa si 2 million lakini ni 70 million. Yaani alipotea pesa kwa akaunti baada ya kukata 52 million wakata 70 million, milioni 17 ziada wakamkata, na hakuwa na arrears za bank za loan hiyo. So ikawa wameibia milioni 17, DTB wakamwibia Mama Nur Jezani 17 million point something. Kisha ilipokuwa sasa shalipa zile pesa za magari manne, baada ya muda banka ilirudi baada ya mwaka mmoja, wakasema marehemu amechukua loni mpya. Baada ya mwaka mtu ashazikwa, DTB wakarudi kwamba marehemu amechukua loni mpya milioni 174 ndio akaunti yake dormant, account number 0200928080, wakatia 174 million, kisha waka withdraw 59 million 300 at a go, kwamba huyo marehemu pia aka withdraw hizi pesa. Pesa hizi hakukuwa mke wake, nafikiri zilikuwa alirudishwa kaburini. Maiti akatoa milioni 59,300 kwa akaunti loni mpya aliyokuwa amechukua, Na pesa hii huyu marehemu hakumpa mke wake wala hakupa ya familia, maanake haijulikani kwenda wapi. Nafikiri alipo withdraw alirudi kaburini, akajiingiza kaburini, akajizika tena na hizi pesa. Mama Jezan akashangaa na wizi huo na akataka kujua ilikuwaje mume wake ambaye tangu afe 2010 mwaka mmoja, 2011 achukua loni mpya na mtu kwa kaburini. Akataka maelezo, banka ikashindwa kueleza. Badala yake wakachukua magari manne waliokuwa yalikuwa shalipiwa tayari 70 million, na wakataka shika nyumba ambayo wanakaa hivi sasa. Mama akaenda kotini, kesi ikasikizwa na mahakama ikafanya kazi nzuri, ikatoa court order ikitakiwa Diamond Trust Bank ifacilitate zile fomu mpya ambazo marehemu walijaza akaomba loan, na yule ofisa aliyemshughulikia kujaza fomu mpya za loni mpya, na pia marehemu alikwenda ofisi ya lands akachukua property akatembea mpaka banka akaweka kama security ya loni mpya akitoka kaburini. Sasa DTB huu sasa karibu mwaka wa 12 wameshindwa kufacilitate mahakama na evidence ya loni mpya iliyochukuliwa mwaka mmoja baada ya Anwar Yusuf kufa. Mashtaka yakaja KEMNAC na sisi tukafanya press conference hapa na tumeandika barua tarehe 10 Julai mwaka huu wa 2024 tukataka Diamond Trust iweze kutupa ushahidi ule ambao koti imetaka, lakini mpaka sasa siku zimemalizika 21 na DTB hawajajibu barua yetu hii. Barua hii tulikopi kwa ofisi zifuatazo. Barua yetu tulikopi kwa Rais wa Kenya, mkuu wa sheria, Chief Justice, ofisi Wizara ya Interior, IG of Police, Director CID, NIS, KHRC, Mheshimiwa Raila Odinga, EACC na Nuru Jezani Wido mwenyewe tukampa kopi hii, lakini mpaka sasa benki imefanya kiburi na dharau na kejeli, haijajibu barua yetu mpaka sasa na haijaheshimu court order. DTB imedharau court order, imedharau Central Bank of Kenya, pia imepeleka barua Central Bank of Kenya kwamba watoe ushahidi. DTB imekataa, imedharau. Wamedharau ofisi ya DPP, DTB wamedharau KEMNAC. Sasa tunauliza serikali, DTB ni nani ambaye adharau hata court order, adharau banki kuu, adharau DPP, adharau viongozi wa dini, adharau kila kitu? DTB ni nani wanajeuri kama hizi, na serikali ya Kenya na polisi haimchukulia hatua, hakamatwi kwa sababu gani? Are you bribed? Nauliza hizo ofisi zote, kama nanyi mmehongwa, mtuambie, kwa sababu yashangaza kuona kwamba ofisi zote hizi barua wamepata, lakini hakuna hatua yoyote ya kisheria ambayo imechukuliwa na Mwadhini Shahid. Isitoshe, banki ilikuja kumlazimisha Nuru Jezan asign some documents. Mama aliposign akagundua baadaye kuwa ni ile loni bandia wanayehalalisha na mke wa marehemu. Sisi hii ni last demand yetu, Kwa benki hii. Toweni ushahidi ambao mahakama imewaambia mtoe. Toweni ushahidi ambao sisi KEMNAC tumewaambia mtoe. Tunawapa siku 7 za mwisho. Msipotekeleza hii amri ya court order, ambapo ndipo hii ndio hii, na vile vile hii hapa ni cheti cha Anwar, death certificate. Ushahidi huu, huyu Anwar Bayusuf alikufa na ushahidi ndio huu, death certificate. Lakini akachukua loni baada ya mwaka mmoja akiwa kaburini. Tunawapa last demand yetu ya siku 7 DTB, mutoe ushahidi vile mahakama imeamuru na muache kumdhulumu Mama Nuru Jezani. Niliwaahidi maandamano, lakini tuna lingine jipya leo kwamba KEMNAC itatia wakili wake kama interested party, kama interested party kwa kesi hii. Tutatia wakili wetu kama interested party kwa kesi hii, ashirikiane na wakili aliyoko sasa kuipeleka mbio DTB. Na tunashangaa mwenye benki hii ni mtu wa heshima kubwa ulimwenguni, Mheshimiwa Aga Khan. Tunakuomba Mheshimiwa Aga Khan uingilie kati kumsaidia huyu mama mjane, kwa sababu kama wafunga mdomo wako, yaonekana hii loot wewe pia uligawanywa. Maana kama mimi leo ndiye mwenye kampuni na nashutumiwa kuibia mjane, yafaa mimi mwenye kampuni nisimame wazi kusema hili halifanyiki ili kujenga, kutetea heshima ya kampuni hiyo. Twashangaa Mheshimiwa Aga Khan ni tajiri mkubwa, tena unaheshimika sana ulimwenguni kote. Kwa nini wanyamaza kimya leo miaka 12 banka yako ya DTB inanyanyasa mjane na Aga Khan umefunga mdomo wako? Uligawanywa hii pesa, tuambie, bila tutakushangaa wewe Aga Khan uzungumzi kitu. Mtu heshimika wewe ulimwengu mzima, lakini leo benki yako ya mhangaisha mjane, na wewe ni Muislamu na unajua haki za mjane, you are a Muslim. Why are you keeping quiet, Mr. Aga Khan? The bank is stealing from a widow. Today, next 12 years, Mr. Aga Khan is quiet. Were you part of the deal? Because a person like you, you must come forward and demand your bank to stop stealing from a widow. It's haram in the Quran. But you're quiet. Why are you quiet, Mr. Aga Khan? Were you given some money from the widow? It was stolen. We are also giving you 7 days, Mr. Aga Khan. Make a statement. Why your bank is stealing from a widow and you are quiet? It's wrong in the Quran. It's haram. But you're quiet. Why are you quiet, Mr. Aga Khan? Tukueleweje bwana Aga Khan wewe? Hiyo tukupa siku 7. Benki siku 7 na hiyo siku 7, jibuni. Kwa nini mnamwibia widow ambaye hana mume wake kwa dhulma iliyo waziwazi, mnamhangaisha na miaka 12? Mwisho tuomba Bank Kuu ya Kenya, kama hii benki haitoi ushahidi kotini, ifungwe.
DTB ifungwe kwa sababu makosa kama haya imefanya Uganda, na mahakama ya kule ilikwenda mbio, aliyeiba DTB Uganda akalipwa mamilioni ya pesa, lakini hapa una kwamba hii benki inapewa tu nafasi ya kudhulumu widow. Ni wangapi wamedhulumiwa wasemi na benki hii? Tunataka ifungwe iwapo siku 7 zitamalizika na banka hii haijatoa majibu ya kueleweka. Tunaomba Central Bank of Kenya iifungilie mbali DTB kwa sababu inamdhulumu mjane ambaye hata sasa ana maji ya pressure kwa sababu ya dhuluma hii. Salamu alaykum.